Kwa mara ya kwanza viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wameamua kukutanisha uwekezaji ndani ya miundombinu ya afya. Swali kubwa ni je, kuna uhusiano wowote kati ya miundombinu na afya? Kasim Kaira amemuuliza Waziri wa Afya na wa Tanzania Ummy Mwalimu anayehudhuria vikao vya mawaziri kabla ya mkutano wa wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Tunapozungumzia miundombinu tunazungumzia maendeleo, lakini huwezi kuwa na maendeleo bila kuwa na maendeleo ya watu, ambapo ni watu wenye afya bora. Kwa hiyo tumefurahi kwamba kama sekta ya afya kwa mara ya kwanza kwamba wakuu wetu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki wakati wanazungumzia uwekezaji katika miundombinu, kwa mfano barabara, reli, viwanja vya ndege, lakini pia wameona umuhimu kwamba wa kuzungumzia uwekezaji katika sekta ya afya. Na changamoto kubwa ambayo tunaipata ni kwamba nchi za Afrika Mashariki zina changamoto bado nyingi katika masuala ya afya, lakini tumepiga hatua katika baadhi ya maeneo ikiwemo kupunguza maambukizi ya malaria, kupunguza maambukizi ya ukimwi HIV, kupunguza vifo vya watoto wachanga na watoto wenye umri wa chini ya miaka 5, lakini bado pia changamoto zipo, hasa vifo vya wanawake wajawazito, lakini pia bado wananchi wengi katika nchi za Afrika Mashariki wanapata vikwazo katika kupata huduma za afya. Nazungumzia miundombinu, kwa mfano zahanati, vituo vya afya. Lakini kubwa ambalo tumejikita kama Afrika Mashariki ni kutaka sasa wana Afrika Mashariki ikiwemo wa Tanzania kupata huduma bora za matibabu ya kibingwa. Kwa hilo pia ni eneo ambalo tunafurahi kuona wakuu wa nchi wameamua kulizungumzia kwamba ni vipi sasa tutawekeza katika upatikanaji wa huduma za matibabu ya kibingwa. Nazungumzia magonjwa ya moyo, magonjwa ya saratani, magonjwa ya husianayo na teknolojia radiology. Kwa hiyo kama Tanzania sisi tutakuwa sasa na kituo cha umahiri cha Afrika Mashariki kuhusu magonjwa ya moyo.
Unapoangalia labda katika njia za kubadilishana mawazo na mataifa tofauti wanachama katika jumuiya yenyewe, unaona kwamba kuna mataifa ambayo yamepiga hatua. Mfano nilete kama Rwanda, wameleta teknolojia ya kutumia drones kama njia ya kuweza kufikia yale maeneo ambayo ni magumu kuyafikia kwa kuweza kufikisha dawa kwa wakati, yani wakati ambao dawa hizo zinahitajika. Unafikiria labda kuna somo kama kwa Tanzania, labda umejifunza chochote kutoka mataifa jirani?
Na ndio raha ya kukaa watu wengi. Ni kweli tumejifunza wenzetu Rwanda katika masuala ya kutumia maendeleo ya teknolojia, wao wamefika mbali. Na sisi Tanzania kwa mfano ile swala kwamba wanatumia hizi ndege zisizo na rubani drones kwa ajili ya kupeleka dawa na damu, na sisi tunategemea kuanza mradi huo ndani ya muda mchache. Tumepata wadau ambao wako tayari. Lakini sasa pia nitofautishe Rwanda na Tanzania. Kwa Rwanda inaweza ikawa ni rahisi ile ndege isiyo na rubani kufikika, kwa sababu nadhani nitaenda ndani ya kilomita 350. Lakini sasa angalia Tanzania ni nchi kubwa. Kwa hiyo wakati tunajifunza, lakini pia kuna mambo ambayo tutayachukulia kama Tanzania. Kwa tutatumia katika maeneo ambayo ni magumu sana kufikika. Kwa mfano visiwa kule katika ziwa Victoria, katika ziwa Tanganyika, lakini pia kuna maeneo ya bahari kwa mfano Mafia. Kwa tutaangalia itakuwa ni pale kwamba ni dharura ndio tutaweza kutumia hiyo teknolojia.
Waziri wa Afya Ummy Mwalimu alipozungumza na Kasim Kaira.